Rais ni mtu shupavu sana katika taifa lake. Lakini je, afisi ya rais ina uhuru wa kuzuia taarifa za kuugua au kuaga kwa rais? Haya ni makala maalum ya baadhi ya mataifa ya Kiafrika yaliyozuia kutoa taarifa ya kuaga au kuugua kwa marais wao. Mimi ni Ebrahim Mokoit.
Katika karne hii ya 21, hakuna siri itakayosalia kimya bila kusambaa katika mitandao ya kijamii. Rais John Pombe Magufuli wa Tanzania ni wa hivi punde kuugua na kupotea kwa macho ya umma bila wananchi kujulishwa ripoti za kuugua kwake. Ripoti zinadai Rais Magufuli hajaonekana kwa umma kuanzia Februari 27 mwaka huu. Mara ya mwisho kuonekana ni Februari 22 alipotuma risala za rambirambi kwa Profesa Benno Ndulu, mkuu wa benki nchini Tanzania. Mengi yamesemwa mitandaoni kuhusiana na kutoonekana kwa kiongozi huyo, huku wengine wakikisia ni virusi vya korona. Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa alijitokeza kwa vyombo vya habari na kukana madai ya kuugua kwa Rais Magufuli. Nchini Nigeria, Rais Muhammadu Buhari alijitokeza kwa vyombo vya habari mwaka 2018 na kukiri ripoti ya kuugua kwake. Buhari alipotea kwa umma kwa miezi kadhaa, hali ambayo ilileta hali ya taharuki nchini Nigeria miongoni mwa wananchi. Wengi walikisia aliyezungumza nao ni raia mmoja wa Sudan aliyefanana kisura na rais huyo Buhari. Miaka za nyuma, Rais Buhari alilazwa katika hospitali moja nchini Uingereza huku serikali ikikosa kuwafahamisha raia wake ni ugonjwa upi na badala yake kuchapisha picha za rais huyo ili kuwapa wananchi matumaini. Kabla ya Rais Buhari, mtangulizi wake Umar Yar'Adua alipotea kwa umma, lakini ilijulikana alikuwa akiugua ugonjwa wa moyo nchini Saudi Arabia na mwaka wa 2010 alirejea akiwa ameiaga dunia. Nchini Gabon, Rais Ali Bongo alipotea kwa macho ya umma kwa miezi 10. Alikuwa amelazwa hospitalini akiugua ugonjwa wa kiharusi au kwa kimombo stroke. Ali Bongo alipata nafuu baada ya miezi 14 na kurejea nchini Gabon. Mwaka wa 2016, Rais wa Malawi Peter Mutharika alipotea kwa umma baada ya kuhudhuria ukumbi wa Umoja wa Mataifa nchini Amerika. Wananchi wa Malawi walizua gumzo mitandaoni wakimtaka rais wao kuhutubia taifa. Haya yaliambulia patupu kwani serikali ya Malawi iliwajibu raia wake kwa kusema rais wao yuko salama na anaendelea na majukumu ya nchi. Mutharika alirejea nchini Malawi Oktoba mwaka huo. Humu nchini Kenya, ugonjwa wa kiharusi kwa kiongozi wa nchi hayati Mzee Jomo Kenyatta ulibakia siri hadi alipoaga dunia mwaka wa 1978 na kurithiwa na Daniel Toroitich Arap Moi. Rais Moi ndiye alijaribu kuonekana kwa umma kila mara, lakini mwaka wa 1990 alipotea kwa umma kwa zaidi ya wiki mbili, huku ikibainika baadaye alikuwa akiugua. Daktari Timothy Onduru, mwadhiri wa historia ya chuo kikuu cha Moi, anasema marais wengi wa Afrika huficha ripoti zao za kuugua kwa kuhofia kung'atuliwa mamlakani na wengine hata huhofia kufunguliwa mashtaka kwa maovu waliotekeleza wakiwa mamlakani. Profesa Amukoa Anangwe, mwadhiri wa zamani chuo kikuu cha Dodoma, anasema ripoti za kuaga kwa marais hubakia siri, kwani vibaraka wa rais hutaka mipango ya kumtafuta mrithi sahihi wa rais atakayenufaisha, na anakashifu hali hii akisema ni udhalimu. Kwa kweli serikali ina siri. Ebrahim Mokoit, makala maalum Siri ya Serikali, runinga ya Cambridge mjini Eldoret.